Pamoja na Mariamu kutokewa na malaika, pamoja na nguvu ya Mungu kuwa juu yake mpaka ikasababisha kuumba kile kitu ndani, lakini Mariamu alijifunza kufunga mdomo akiwa mjamzito. Ukiwa na mimba, kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu na cha kuzingatia, jifunze kufunga mdomo. Kuna watu wakisha kuwa na wazo la biashara, kata nzima inajua. Akishaota ndoto, kikundi chake cha maombi kinajua, wazee wa kanisani kwake wanajua, na wale watesi ambao walijua hafanikiwi, hiyo ni ndoto, anawaelezea wote. Mariam pamoja na kutokewa na malaika, lakini alijua kwa sababu huu bado ni ujauzito, anything can happen, sitafungua mdomo wangu kutoa details. Mimba nyingi hazijafika kwenye kuzaa kwa sababu ya kufungua mdomo. Usifikiri kila unayeshare naye mazuri yako. Inawezekana akacheka mdomoni ila akalia moyoni. Unaweza wakati wa kuongea naye akatabasamu, akakwambia hongera, nimekuwa nikikuombea sana hilo litimiwe. Alafu ndani yake akasema hivi, kwa nini kila wakati kinatokea kwake? Kuna watu wanaweza kukutolea sadaka ili Mungu asikamilishe muujiza wako. Sasa swala la kujiuliza, unafunga ili yule asifanikiwe, unachosahau anayejibu maombi ni nani? Manake maana rahisi, Mariam anasema hivi, kama kuachika na nifanyaje? Niachike. Lakini sitasema details za hichi kitu kilichotokea, maana umuhimu wa hili jambo ninaujua mie. Lakini angalia, kuna watu ambao hata akiahidiwa kitu anaanza kuwashwa moyoni. Kapewa tu ahadi, anaenda kwenye status anaweka mikono hivi, anaona hakuna aliye comment, alafu anakuja tena status pili, Mungu umwachagi mtoto wako. Anatulia, anaenda status ya tatu, sikuamini kama hili linaweza kutokea ghafla namna hii. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu anatekenywa. Kuna sehemu inamwasha, anatafuta watu wamuulize, ehe, what happened? Hivi unajua kuna wakati unakaa na simu, unaweza kusoma mind ya mtu kwa kile anachokiandika. Sasa Mariam akiwa amebeba huo ujauzito, alishare hizo habari na mtu mmoja tu. Napo hakushare kwanza. Ngoja uone how smart this woman she was. Malaika alipomtokea Mariam akamwambia, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipomwambia hivyo akamwambia pia mwenzako Elizabeti. Malaika anamwambia, naye Elizabeti pia yeye ni mgumba, wewe ni bikira, ila pia yeye ni mgumba. Miezi michache iliyopita na yeye ameshika. Aliyempa jina alikuwa ni nani? Malaika. Akamwambia mwenzako Eli. Kwa nini malaika alimweleza habari za Elizabeti? Alikuwa anamwambia, sikiliza Mariam, swala la mimba yako kuna mtu ambaye unaweza kushare naye, naye anapitia situation kama wewe, lakini naye mtoto atakayemzaa ni mtoto kama yeye. Ukienda kushare naye huyu atakuelewa sana. Kwa hiyo hata jina la nani anaweza kushare naye kwa habari ya ule muujiza alipewa. Nikuulize swali, unayeshare naye. Ndio maana kila siku nasema marafiki ni wasaliti. Nani alikwambia huyo ni rafiki yako? Unajua hauwezi kuwa na rafiki mpaka ametestiwa, mpaka umemtest na ana qualify ndo anakuwa rafiki. Rafiki ambaye hajajaribiwa sio rafiki, ni jirani.
Na jirani kuna vitu vya kumwambia na vitu vya kutokumwambia. Ukitofautisha, ukishindwa kutofautisha jirani na rafiki, unabaki na maumivu kila siku. Utasema marafiki wanakusaliti, kumbe wanaokusaliti ni nani? Mariamu alivyopewa jina, ndani yake akasema, aha, okay, mimi ni bikira, si qualify kupata mtoto. Kumbe kuna mwenzangu naye ni mgumba na ni bibi kabisa, lakini amepata mimba. Kumbe huyu tunaweza tukazungumza tukaelewana. Lakini nataka nikuonyeshe namna alivyokuwa smart. Mariamu hakwenda kumwelezea Elizabeth kilichomtokea. Biblia inasema Mariam aliposikia ile habari akafunga safari, akaenda kule ambapo alipokuwa anaishi Elizabeth. Nini kikatokea? Mariam was very smart. Alipofika kwa Elizabeth akamwamkia, kwa sababu Elizabeth alikuwa mbibi. Ndio maana Biblia inasema mgumba, yaani umri wake ulishapita. Alipofika akamkumbatia. Alivyomkumbatia tu Elizabeth, Roho Mtakatifu akashuka akamjaza Elizabeth. Walipokutana Elizabeth na Mariam wakiwa wawili, Roho Mtakatifu akawa katikati yao. Kwa hiyo Mungu alipoona Maria na Elizabeth wamekutana, akajua hichi kikao lazima na mimi nihusike. Kuna watu mkikutana Mungu anakimbia, kwa sababu mazungumzo yenu yale anaweza akawapiga kwa upendo wake. Mkikutana, maana mkikutana tu mnaanza kumdiscuss Sunbella. Lele. Mnamaliza mnakuja jioni. Lele. Mnaanza disciple wa kwanza, disciple wa pili, disciple wa tatu, disciple wa nne. Mnakuja kwa wanakwaya. Roho Mtakatifu anakaa kule. Ukishaondoka na yule rafiki yako anarudi. Upendo, amesema hata kuacha mpaka ukamilifu wa. Ni kwa sababu ya hilo neno tu anakuja anaendelea na wewe. Lakini walipokutana Elizabeth, walipokutana na Mariam, Roho Mtakatifu akashuka. Naona alipoingia ndani ya Elizabeth, Elizabeth mtoto aliyoko ndani akacheza. Alafu alipocheza yule mtoto ghafla hajaongea kitu Mariam, akamwambia Elizabeth akasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote na mzao wa tumbo lako. Maria alikuwa na mimba ndogo. Nani alimwambia? Nani aliyemwambia Elizabeth kwamba Maria ni mjamzito? Alipomshika tu akasema, oh, Mariam, umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Manake walipokutana hajahitaji hata nguvu nyingi kumconvince kwamba nilikutana na malaika automatically, kwa sababu Elizabeth aliandaliwa kwa ajili ya Maria. Alipofika tu Maria, vitu vikaanza kuflow. Ogopa sana ukianza kutumia nguvu nyingi kumshawishi mtu kuamini maono yako, hajaandaliwa kwa ajili yako. Watu wasioandaliwa ni wabishi. Unaweza ukamwambia malaika akakutokea akamwambia mimi nalijua hilo ni jini Maimuna. Lakini alipokutana Mariam na Elizabeth ikaflow. Nasikiliza, wakati Mariam anakutana na Elizabeth, tayari Elizabeth alikuwa na mimba zaidi ya miezi 5. Kwa Elizabeth alikuwa na experience namna ya kutunza ujauzito. Maria hana experience. Na Biblia inasema Maria alipoenda kwa Elizabeth akakaa miezi mingapi? Wale watu wanasema 4, 5, 7, 8, 9. Maria akaenda kwa Elizabeth akakaa, akamwacha Yusufu. Alipokaa na Elizabeth, kuna vitu Elizabeth akawa anamtrain kuhusiana na ujauzito, Kwa sababu tayari Elizabeth yuko mbele, tayari Elizabeth anajua namna ya kutunza ujauzito. Mtu unayetakiwa kushare naye maono lazima awe na experience zaidi yako. Watumishi wa Mungu wanaelewa. Unapokuwa Mungu amekupa prophetic mantle, alafu unaenda kushare na kiongozi wako ambaye hana prophetic ya kuelewi, kitu kimoja atakachokusaidia atakwambia unachanganyikiwa. Kwa sababu ukimwambia naona, hajui unaonaje. Ukimwambia nasikia, hajui unasikiaje. Maria akaenda kujifunza kwa mtu ambaye ana experience, na huyo mtu alipewa na Mungu jina. Ni malaika ndiyo aliye reveal. Unapokuwa na maono, did you take time kumsii Mungu kwenye hili ni share na nani? Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wamekuwa designed wao ni destiny destroyer. Kuna watu ambao adui amewajaza nguvu za uharibifu. Once ukishare naye jambo, hilo jambo halifiki mwisho. Ndio maana kuna watu walishika ujauzito, lakini kadri walivyozidi kushare kwa habari ya huo ujauzito wao wakapata miscarriage. Kwa kadri walivyoanza kushare, wakaenda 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 wakaenda, alafu ghafla anashangaa hamna nguvu na kiu aliyokuwa nao kuhusiana na hilo jambo hamna tena. Mariam, she was very smart. Akakaa kule akajifunza, na wote walikuwa wanazaa watumishi wa Mungu. Kwa kuna namna ya kujiandaa kumlea mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu. Mzazi aliyekuwa na ujauzito wa mtoto mwanajeshi, kumlea kwake ni tofauti na mzazi aliyepewa kumlea mtumishi wa Mungu, ni tofauti. Sasa wewe ambaye umepewa kujifungua mtoto mtumishi, unapoenda kuseek advice kwa mzazi ambaye amepewa kulea mtoto mjeda, maana mtoto anakomazwa atoka huko tumboni, mkogo kaeka hivi anapigwa tu kaa vizuri.